Moja kwa moja kutoka Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Hii ni Global TV Online, kipindi kilicho hewani ni Soka Chap Chap na mtangazaji wako ni Sale Ali Jembe nikishirikiana na Shamsa Halfan. Kama ilivyo kawaida yetu, ni wakati wa michezo ya kitaifa na kimataifa, tukianza na hapa nyumbani, na kama nilivyokueleza mwanzo, tutakuwa nikishirikiana na Shamsa Halfan, Sports Lady ambaye amerejea kazini. Stori yetu ya kwanza ni kuhusiana na Haji Manara ambaye amesema ameweka benki kauli ya mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM ambao ni wadhamini wa klabu ya Yanga, ambao alisema ana uhakika msimu ujao Yanga ndio watakuwa mabingwa na si Simba ambao wanatarajiwa kuwa mabingwa kwa mara ya tatu mfululizo msimu huu. Manara amesema anaamini kabisa timu yao au kikosi cha Simba kitaendelea kuwa bora na kitachukua ubingwa huo kwa mara ya nne, huku akisisitiza ataitumia kauli hiyo ya Hersi kumkumbusha haya ambayo ameyasema sasa hivi. Akizungumza na moja ya chombo cha habari jijini Dar es Salaam, Hersi Said alisema anaamini watabeba ubingwa huo kutokana na maandalizi wanayoyafanya kwa msimu huu ambao unakwenda ukingoni, huku akisisitiza kwamba tambo za Simba huu ndio mwisho wake. Simba wanajiandaa kubeba ubingwa huo kwa mara ya tatu mfululizo wakiwa kileleni na point 71, wakifuatiwa na Azam FC wenye point 54 na Yanga katika nafasi ya tatu wakiwa na point 51, hali ambayo inawafanya Simba waendelee kujiamini kwamba hakuna wa kuwazuia katika mechi wakati ligi kuu bara inarejea, hakuna atakayewazuia katika mechi chache hizi zilizobaki. Baada ya hapo tunajiunga moja kwa moja na Shamsa Halfan kumalizia habari za kitaifa.
Asante Sale Jembe. Nahodha wa sasa wa Yanga Papi Shishimbi amesema beki mkongwe wakati wa kikosi chao Kelvin Yondani ndiye kipenzi cha wachezaji. Shishimbi, raia wa DRC Congo, amesema pamoja na kuwa mkongwe, Yondani anajua namna ya kuishi na wenzake katika aina zote. Amesema ni mchezaji anayejua kuishi aina yote ya maisha, iwe kwa upole, kisela, lakini hata kwa ukorofi kama inawezekana, lakini akamtolea mfano kuwa mchapakazi asiyependa utani kazini. Kwa sasa Yondani ndiye nahodha aliyecheza muda mrefu zaidi katika kikosi hicho ukilinganisha na wachezaji wengine. Alijiunga na Yanga mwanzoni mwa miaka ya 2000 akitokea Simba. Huu ni mwisho wa habari za kitaifa na sasa tuelekee katika habari za kimataifa. Kamati iliyokaa kujadili mambo mbalimbali kabla ya kurejea kwa ligi kuu England Juni 17 imepitisha mabadiliko ya wachezaji watano ndani ya dakika 90. Wachezaji watano wataruhusiwa kuingia katika mchezo mmoja ikiwa ni sehemu ya mabadiliko ya sheria wakati ligi hiyo ikirejea baada ya kusimama kutokana na hofu ya maambukizi ya COVID-19. Kila timu itaruhusiwa kuwa na wachezaji 9 katika benchi ili kumpa kocha chaguo la kutosha kufanya mabadiliko hayo matano. Hadi sasa Liverpool inaendelea kuongoza ligi hiyo ikiwa na pointi 82 na ndiyo wenye nafasi kubwa ya kulibeba kombe hilo. Anayewafuatia ni Manchester City ambao ni mabingwa watetezi wakiwa na pointi 57. Habari nyingine ya kimataifa itasomwa na Sale Ali Jembe.
Asante sana Shamsa Halfan. Habari ya mwisho ya kimataifa ni kuhusiana na beki wa kati kisiki wa Aston Villa Tyrone Mings ambaye ameamua kuingia mtaani kuungana na waandamanaji wanaopinga mauaji ya Mwafrika au Marekani mweusi ambaye ameuawa akiwa mikononi mwa polisi. George Floyd ameuawa Mei 25 akiwa mikononi mwa polisi na kusababisha maandamano makubwa katika nchi ya Marekani, lakini sehemu mbalimbali duniani. Kutokana na hali hiyo, Mings ambaye anacheza pamoja na Mtanzania Mbwana Samatta ambaye ni Mtanzania wa kwanza kucheza England akiwa katika kikosi cha Aston Villa, ameungana na waandamanaji hao zaidi ya 4,000 ambao wameandamana katika jiji la Birmingham, moja ya miji mikubwa kabisa katika nchi ya England. Mings amesema ameamua kuungana na waandamanaji hao akiwa sehemu ya wanadamu wanaotaka kusema ukweli bila ya woga, ambao wanataka kuelezea walichonacho kwa sababu amekerwa na mauaji hayo yaliyofanywa na askari, huku akisisitiza anaamini haki ni sehemu yoyote, sio Marekani peke yake, na haki inaweza ikadaiwa na wanadamu wote wanaopenda haki. Hali hiyo imesababisha maandamano katika sehemu mbalimbali duniani ikiwemo England, na waandamanaji wao 4,000 waliandamana katikati ya jiji la Birmingham bila ya vurugu zozote, huku akiita ni maandamano Ya amani. Na huu ndio mjadala ambao umekuwa ukisubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa soka duniani kote, pamoja na kurejea kwa baadhi ya ligi ikiwemo Bundesliga. Wengi wamekuwa wakisubiri kwa hamu kubwa ligi kuu England kwa sababu ni ligi ambayo inapendwa kuliko ligi zote na ni ndio ligi ya soka inayopendwa kuliko nyingine zote duniani. Na hamu yao nafikiri hivi karibuni kama ambavyo umemsikia Shamsa akisoma kwamba inarejea Juni 17. Na sasa kama ulivyosikia wachezaji badala ya watatu itakuwa ni watano, na wale wanaokaa benchi wameongezwa na kuwa 9. Kwa hiyo kocha atakuwa na nafasi nzuri ya kufanya chaguo nani aingie. Lakini hata hivyo wamekuwa wakiendelea kufanya vipimo vya COVID-19 kuangalia inakuwaje. Unaona kama hivi karibuni mchezaji mmoja wa Tottenham Hotspur amebainika kuwa na corona, na FA ya England haikusema kwamba ni nani au kutoka timu gani, lakini baadaye wao Tottenham wakathibitisha kwamba mchezaji mmoja au kati yao kwenye kundi lao amepatikana kuwa na COVID-19, lakini wanaendelea kuchukua tahadhari na wanaendelea na maandalizi kurejea katika ligi hiyo ili kumalizia. Na ligi hiyo kama unavyoiona inaonekana kabisa bado nafasi kubwa ni kwa Liverpool ambao hawajaupata ubingwa huo kwa zaidi ya miaka 20. Na huu ndio mwisho wa kipindi cha leo cha Soka Chap Chap. Tokea mwanzo nilikuwa mimi Saleh Ali Jembe na mwenzangu Shamsa Halfan.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.